Karibu katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinakujia kila siku inapotimu saa 9 alasiri kwa ajili ya kukupasha yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali hapa nchini. Leo ikiwa ni Novemba 15, siku ya Jumanne tulivu kabisa 2022. Mezani ninayo magazeti mbalimbali, nikianza na gazeti la Mwananchi ambalo habari kuu inasomeka sababu vigogo kufyekwa CCM ni mkakati wa kusuka safu mpya, Diallo namba 3 Nyalandu wamo, sura mpya kibao za chomoza, Mwamsiku Shekifu Mgeja wafunguka. Habari hii inasomeka kwa kirefu katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Ajali ya Precision kufumua vitengo, fidia kwa abiria. Habari hii pia ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Utata dhahabu ya shilingi bilioni 8 kunaswa India. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Pia mikutano ya hadhara, Chadema yatangaza msimamo. Unaweza ukasoma habari hii katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Serikali yataka mabalozi kushawishi mikataba ya nje, ambao habari hii inasomeka kwa ufupi. Mabalozi wanaowakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali wametakiwa kuanzisha kushawishi makubaliano na mikataba mbalimbali katika mataifa wanayowakilisha Tanzania badala ya kusubiri kuletewa mapendekezo na wahusika wa nchi hizo. Habari hii unaweza ukaisoma kwa urefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Habari Leo Afrika Mashariki, baraza la mawaziri latoa maagizo ajali ya ndege. Ni maagizo gani yaliyotolewa? Unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Habari Leo ukasoma kwa uzuri habari katika ukurasa wa pili. Afya yalemewa wagonjwa majeruhi wa ajali, pia habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Hewa ukaa yawezesha 43,242 kupata tiba. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wizara yafuatilia dhahabu kilo 53 iliyodakwa India. Habari ipo pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mchuano mkali CCM mkoa. Habari ipo katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo. Uhuru ukweli daima, ajali ya Precision Air, mawaziri wafunguka, waagiza wataalamu wa ndani washirikiane na wenzao kutoka nje ya nchi. Pia kuimarishwa vitengo vyote vinavyohusika kukabiliana na majanga. Shirika laanza mchakato wa kuwalipa fidia abiria na walioathirika na ajali. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Bunge rungu la CCM la washukia wagombea watoa rushwa. Habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Watupwa Lupango siku 180 kwa kukwapua smartphone. Habari hii ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Rais Mwinyi aungwa mkono uteuzi ZEC. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Mkakati wa serikali kuhudumia majeruhi. Serikali imetangaza kuanzishwa idara maalum inayohusika kuhudumia majeruhi wa ajali za barabarani, lengo likiwa kuongeza ufanisi wa huduma kwa wagonjwa hao. Habari kwa urefu imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Majira, gazeti huru la kila siku, Precision yafunguka ni kuhusu fidia kwa waliokufa kunusurika kwenye ajali ya ndege. Yampongeza Samia kwa msaada anaoendelea kuupata. Habari kwa urefu imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 pia kuna habari inayosomeka TAKUKURU yachunguza miradi ya bilioni 4. Taarifa ya Precision yatua kwa Samia na mawaziri. Habari hii pia ipo katika ukurasa huo huo wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kikongwe achinjwa viungo vya banikwa. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Jamhuri A to Z ndani ya Precision Air. Abiria wa mwisho kuokolewa ashangaa mkanda ulivyofunguka wenyewe. Aliyekwenda kumpokea asimulia dakika 20 nzito za shaka maishani mwake.
Mzoefu wa safari za anga asema hali ya hewa haikuwa mbaya kihivyo, mwingine adai haisimuliki, dakika 5 tu tukachungulia milango ya kuzimu. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamhuri. Kesi ya kina Mdee, Pareso Kishoa wajikongoja. Mnyukano wa hoja umeshuhudiwa wakati kesi ya Halima Mdee na wenzake 18 ambao ni wabunge wa viti maalum wakipinga kufukuzwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Novemba 8 na 9 mwaka huu. Ilikuwa ni zamu ya wabunge wawili Cecilia Pareso pamoja na Jessica Kishoa kutoa ushahidi mbele ya Mahakama Kuu wakidai kutotendewa haki na Chadema. Habari inasomeka kwa urefu katika ukurasa wa 3. Mgonjwa wa homa anyweshwa dawa ya upele. Habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamhuri. TCRA yafungulia vijana milango TEHAMA. Habari ipo katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Jamhuri. Nipashe mwanga wa jamii, waliokatwa CCM watoa ya moyoni. Ripoti ajali ya ndege mwezi ujao. Baba jela kwa dhuluma ya gorofa la ndoa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Mzee auawa kikatili, muuaji akutwa akila nyama ya mtu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Wamachinga, kazi iendelee, serikali yatoa uelekeo, ripoti ya ajali ya ndege. Rais Samia aketi na baraza la mawaziri kujadili mzizi wa ajali ya ndege ya Precision Air. Watoa ripoti, uchunguzi bado unaendelea na wataalamu wa ndani na nje. Wananchi waombwa utulivu wakati uchunguzi ukifanyika kulingana na mujibu wa taratibu na sheria za kimataifa. Mwakibete apeleka kibarua kizito MSCL, aagiza bodi mpya ya wakurugenzi kusimamia miradi inayotekelezwa kukamilika kwa tija na wakati. Asema serikali imeweka zaidi ya shilingi bilioni 100 ujenzi na ukarabati wa meli maziwa. Kilimo cha uchepushaji maji mifugo ilivyokithiri chanzo cha ukame nchini. EWURA wazitaka mamlaka za maji kutoa taarifa sahihi za huduma kwa wananchi. Hayo ndiyo yaliyochomoza leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini leo Novemba 15, 2022. Nashukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa na mimi msomaji wako Juma Maganga chini ya usimamizi wa Abdalla Matotola pamoja na Juma Mbolu. Mpaka kesho tena tuone ni yapi yatakayoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti.